Hello everybody, I am Tende Sei na hii ni African Youth TV na show right now ni Tech Show ya African Youth TV. Instagram ni mtandao unatumiwa na watu wengi zaidi duniani. Zaidi ya watu bilioni 1 wanatumia mtandao wa Instagram kwa matumizi tofauti tofauti. Najua na wewe unatumia Instagram kwa matumizi tofauti, ikiwa labda kwa kutangaza biashara yako au kwa kuwatangazia wengine biashara yao, au wewe mwingine bado hujaanza kutumia kwa kutangaza biashara kulingana na followers wako kuwa wachache. Sasa leo nakuletea mambo matano. Hayo mambo ukiyafanya kiusahihi unaweza ukawavutia watu wengi zaidi kuweza kukufollow kwenye mtandao wako wa Instagram. Vitu ambavyo unatakiwa kufanya ni vitu vitano tu. Endapo utavifanya hivi, basi watu wengi zaidi wanaweza kukufollow kwenye mtandao wako wa Instagram. Ni rahisi sana. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye, hakikisha uko na setup nzuri ya biography yako katika Instagram yako account. Biography yako ni kitu cha muhimu zaidi na ndio kitu cha kwanza mtu anapokuja kwenye mtandao wa Instagram anafungua kuweza kukutambua wewe ni nani na kwa nini akufollow. Hakikisha biography yako inajielezea wewe ni nani na kwa nini akufollow. Kwa mfano, wewe ni unauza biashara ya viatu. Duka lako la viatu ni viatu vikali na unapatikana Sinza Makaburini. Muda wako unaofungua labda ni saa 2 mpaka saa 7 usiku. Na namba zako za simu ziko chini. Kwa maelezo kama hayo humpelekea mtu kuweza kufahamu wewe ni nani na unafanya nini, na anaweza kuvutiwa zaidi na kuweza kukufollow. Kinyume na hapo, utapoandika maelezo maybe hayafahamiki au maelezo ambayo hayampi mtu uhalisia wewe ni nani na unafanya nini, ni maelezo ambayo hayajitoshelezi na wewe anashindwa kufahamu wewe ni nani na kwa nini akufollow. Hakikisha andika maelezo mazuri ambayo mtu anaweza kuvutia na hayo maelezo na kuweza kufollow. Jambo la pili ambalo unaweza ukalifanya watu wengi zaidi waweze kufollow kwenye mtandao wako wa Instagram ni kuweka posti yenye quality. Hakikisha posti zako zinakuwa na quality nzuri ambayo kila mmoja anaweza kuitamani kuiangalia. Kama ni picture au ni video iko na quality nzuri. Watu wengi Instagram wanapenda kuangalia video nzuri, video zenye quality nzuri na picha zenye quality nzuri. Picha mbaya huwa hazivutii watu wengi zaidi, na hata unaweza kujikuta watu ambao wamesha kufollow wanaweza kukunfollow kwa sababu hawavutiwi na kile ambacho unakiposti kwenye mtandao wako wa Instagram. Ukiweka posti nzuri na zenye quality nzuri huwavutia watu wengi zaidi ambao wamesha kufollow na ambao hawajakufollow wakija kwenye account yako mara ya kwanza, kulingana na ubora wa posti zako wanaweza kuvutiwa na wewe na kuweza kukufollow kwenye mtandao wako wa Instagram. Jambo la tatu la kuzingatia, zingatia caption katika posti yako ya Instagram. Caption ni kitu muhimu sana na kitu kizuri sana kwenye mtandao wa Instagram. Instagram watu wanakuja kwa ajili ya kuview video na kuangalia picture. Hawaji Instagram kwa ajili ya kusoma maelezo. Kuna mitandao mingi sana ya articles ukiachana na Instagram. Instagram haiko kwa ajili zaidi ya maelezo, na watu wengi hawapendi sana maelezo kwenye Instagram. Utakuwa shahidi wewe mwenyewe kipindi una scroll kwenye Instagram na kuangalia post tofauti tofauti, kipindi kuna posti moja ambayo imeandikwa na maelezo mengi, unavyojitahidi kusoma yale maelezo, kabla hujamaliza kuna posti nyingine chini unaiona na unajikuta unaiacha ile, unaenda kwenye posti ya pili kabla hujamaliza kusoma yale maelekezo. Hiyo inakuonyesha wazi kwamba Instagram watu wengi wanapenda kuangalia picha au video zaidi ya kusoma maelezo. So andika maelezo mafupi na yenye kueleweka. Pia hakikisha unapoandika maelezo yako yaoneshe kuna hali ya muendelezo. Kwa mfano, unapoweka posti yako ukaandika labda kwetu kuzuri au picha kali kama hii zinapatikana kwenye peji hii, endelea kufollow peji hii, zingatia una follow peji hii kwa ajili ya kuweza kupata picha nzuri zaidi au video nzuri zaidi. Kwa maneno kama hayo huwavutia watu wengi zaidi na kuonesha kwamba nahitajika ni follow hii peji ili kuweza kupata picha nzuri zaidi au video nzuri zaidi kama hizi au vichekesho vingi zaidi kama hivi naweza kupata kwenye peji hii. Jambo lingine la nne na la muhimu zaidi ambalo unatakiwa ulifanye kwenye mtandao wako wa Instagram ili watu waweze kuvutiwa zaidi na posti zako ni kutagi watu ambao wako interested na posti zako, wako interested na brand yako. Wewe kama ni mfanyabiashara unauza nguo, unaweza ukatagi watu ambao wanakuja kununua nguo zako mara kwa mara au viatu vyako mara kwa mara na wanaposti wakiwa wamevaa hivyo viatu vyako. Kwa kitendo cha kutagi hao watu itakurahisishia zaidi kupata followers wengi, kwa sababu wale watu ambao pia wamewafollow wale watu ni rahisi zaidi kuona hizo tag zako na kujua natoka kwa nani. Kwa hiyo itakurahisishia zaidi kupata watu wengi zaidi ambao pia wanaweza kuvutiwa na hizo nguo zako au na kuvutiwa na vitu vyako ambavyo unaviposti kwenye mtandao wako wa Instagram. Cha tano na cha muhimu zaidi, jitahidi uwe una interact across Instagram. Unapita kwenye peji tofauti tofauti za Instagram kwa ajili ya kucomment Kulike. Kitendo chako wewe cha kupita kwenye peji nyingi zaidi kwenye mtandao wa Instagram na peji kubwa zaidi itafanya watu wengi waweze kuitambua akaunti yako. Kitendo cha kuitambua akaunti yako watafanya kuifungua. Kitendo cha kufungua watakutana na biography ambayo inajielezea vizuri. Biography inajielezea vizuri, watakutana na posti kali. Kwa hiyo itakuwa ni sababu za wao kuvutiwa na posti zako na maelekezo yako kwenye biography na kuweza kukufollow. Hiyo itakurahisishia zaidi kuweza kupata watu wengi zaidi kwenye mtandao wako wa Instagram. Hivyo ni vitu vitano vya muhimu zaidi ambavyo ukivifanya vinaweza kusaidia kuweza kupata watu wengi zaidi ambao wanaweza kufollow kwenye mtandao wako wa Instagram. Lakini pia usahau, unaweza ukatengeneza hashtag moja ambayo utakuwa unaitumia katika kila posti zako unapoposti kwenye mtandao wako wa Instagram. Hashtag hiyo kadri itavyokuwa inatumiwa na watu wengi zaidi, pia itarahisisha posti zako zitakuwa zinaonekana sehemu tofauti tofauti kwenye Instagram. Kwa hiyo itakurahisishia zaidi watu wengi kuweza kuona posti zako na pia wanaweza kuvutiwa na posti zako na kuweza kukufollow kwenye mtandao wako wa Instagram, na unaweza ukapata followers wengi zaidi kwenye mtandao wako wa Instagram. Sasa hivyo ni vitu vichache ambavyo leo nimekuletea ili viweze kusaidia kuongeza watu wengi au kuongeza wafuatiliaji wengi zaidi kwenye mtandao wako wa Instagram. Usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube African Youth TV na kubonyeza kengele hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila posti ambayo tunaweza kuiposti kwenye mtandao wetu wa YouTube. I am MTENDE Seyi na hii ni African Youth TV.